E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu bado kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi sana kuhusu Wema. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amezungumza kwamba Wema Sepetu kuvaa nguo ambayo ameivaa leo sio shida, alivaa jana by the way, sio shida, alivaa jana usiku kwa sababu Mange Kimambi anadai kwamba Wema Sepetu ni mdogo na miaka 34 tu, lakini pia hana mtoto, kusema kwamba eti anatakiwa ajiheshimu kwa sababu yeye ni mama. Lakini pia akasema issue labda ni kutembea na kina Gigy Money. Mange Kimambi anasema Gigy Money ni mtu wa hovyo ambapo Wema Sepetu hapaswi kukaa naye karibu. Mange Kimambi anasema kutembea na Gigy Money ni sawa na kutembea na Mbaruti au Ambalulu. Lakini pia akasema Wema Sepetu anapaswa kutembea na watu kama kina Hamisa Mobetto, kina Nandy, kina Luludiva, kina Zuchu, lakini sio Gigy Money. Lakini pia akasema Wema Sepetu kwa sasa anapitia stress kwa sababu ame break up na Whozu, na anasema kwamba mahusiano yake na Whozu break up zao ni mara nyingi zaidi ya mara milioni 100. Anasema yani hawana tofauti na Zuchu na Diamond. Kila siku Zuchu anajitangaza huko single, lakini mwisho wa siku anakuja kumkuta huko kwa Diamond. Sasa maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi by the way, kila mmoja ameongea lake. Huyu akaja akasema kwamba ila dada Mange, Wema Sepetu hakupendezwa na hii nguo kabisa. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba kama Wema Sepetu ana miaka 34, walai mimi nina miaka 11. Namjua Wema anagombea umisi 2006, mimi nina miaka 15. Sasa nina miaka 34, alafu eti yeye hadi sasa hivi ndo ana miaka 34. Kwa sababu kwamba Wema aligombea umisi akiwa hata umri wake haujafika. Alijiongezea miaka, nakumbuka hii story. Yakasa kwamba sawa, hatujakataa. Kwa hiyo aligombea akiwa na miaka 15, hakutimiza hata kwamba hakumaliza hata form 4. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio aliongezewa miaka ila 20 kwamba ili ashiriki umisi. Akaja akasema Mange Kimambi, jana ulivyotupa story about your life nilikuhurumia sana na kujiona kwamba na kujiona na kupenda tu. Anasema kwamba but unavomtaniaga Zuchu kwa majina yasiyokuwa na heshima anapatwa na hasira sana. Huyu akaja akasema mbona yuko perfect na amependeza zake tu. Huyu akaja akasema hajapendeza bwana, kwa sababu kwamba ila jamani miaka 34 Wema Sepetu. Wema anaenda Miss Tanzania, mimi niko darasa la 7 kama sio form 1. Haya sasa hivi mimi nina miaka 30 huko. Yeye eti bado ana miaka 34. Huyu sasa ni kiumbe gani kisichokuwa? Kwa sababu kwamba nasemaje? Huyu akaja akasema kwamba sio muumini wa kucomment ila kwa ajili ya Wema Sepetu hapana, kwa kweli hajapendeza. Kajichoresha tu. Huyu akaja akasema angejifunza kutoka kwa Zailisa, kuachwa na kuacha ni kawaida. Anasema kwamba yule yupo ananenepa, anapata deals. Huyo yupo anaji manua manua shemoni ha. Kwa sababu kwamba ila Mange Kimambi au basi. Huyu akaja akasema kwamba lakini dada Mange umesahau kama Wema Sepetu amesha poteza radha ya Utanzania ni sweetheart, hana jipya tena. Aache tu kwamba acha tu avae anavyopenda. Huyu akaja akasema pia kwamba Wema Sepetu anatakiwa arudie maisha yake ya nyuma. Sema kwamba yani atafute timu sahihi wafanye nao kazi. Kwa sababu kwamba bora umesema mimi mwenyewe nimecomment kwamba nimecomment sim kwa uzeeni. Kwamba nimecomment sim kwa uzee gani alionao Wema Sepetu nimechambwa. Lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba nimecomment sehemu aliyoiandika. Kwa sababu kwamba hivi kumbe kuna wigi za steel wire. Kwa hiyo mimi zangu naweza sugulia sufuria na zikatakata, ni huzuni kweli kweli. Yeah. Mange Kimambi bwana ametolea mfano kwamba Wema Sepetu bwana sasa hivi anavaa mpaka wigi za steel wire ambazo ni za bei che. Anasema kwamba kukumove mpaka uvunje shingo. Anasema anashindwa na kina Nandy na Zuchu, wao wananunua mawigi ya mamilioni, ila Wema Sepetu anavaa wigi za steel wire za 20,000 20. So ndo hivyo michambo kama yote na nini, si unajua tena Mange Kimambi. Yakasa kwamba hivi kumbe kuna wigi okay. Kwa sababu kwamba haya njoni jamani tunazo star okay. Lakini kila kitu na wakati wake jamani. Mbona huko nyuma hakuvaa hivyo?
Anasema kwamba jinsi ambavyo anavyozidi kuzeeka nao ndo badala anatakiwa kuwa beta ndo anazidi kurudi na kuwa mshambenga. Wema Sepetu anajishusha sana isee. Yeye akaja akasema pia kwamba yani mwanzoni kumepoa, mwishoni sasa kutegua shingo tena. Huyu akaja akasema kwamba Insta ilikuwa imepoa sana, acha kuchangamke changamke kidogo. Kama Wema Sepetu ana miaka 34 basi mimi nitakuwa na miaka 20. Wema Sepetu ni bibi nyie. Kwa sababu kwamba ingekuwa Zuchu hapo amevaa hiyo nguo aisee, ungemsema mpaka kwamba mpaka ungejengewa sanamu. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani hajamsema si kamtaja hapo King'ang'a. Kwa sababu kwamba amesema vizuri leo, ila Zuhura ndo angekuwa amevaa hiyo nguo alafu aseme kwamba alafu aseme mambo ndugu inge ana maana gani huyu sijui. Kwa sababu kwamba kapendeza kwa hadhi ya Wema kapendeza kwa hadhi ya Wema sio kuvaa hizo nguo. Hizo nguo wanavaga malaya. Anasema kwamba yani mpaka nimemshusha level. Kwa sababu kwamba kumbe na Lulu wamepishana miaka, kumbe na Lulu wamepishana miaka 4 tu. Kwa sababu kwamba dada wa taifa na sisi leo tuna kojoa. Huyu akaja akasema miaka 34 kweli hapo umetupiga. Huyu akasema pia kwamba kwenye miaka 34 mnatupanga bwana, hana miaka 34 huyo. Huyu akaja akasema kwamba ye mwenyewe hajiamini kabisa. Alafu ieleweke kwamba kila mtu ana maisha yake, so msipangiane matumizi. Kwa hiyo walimwengu mlitaka avae joho. Huyu akaja akasema hapana bwana, kwenye hili mimi siko upande wake, amebugi palefu. Mange Kimambi, wewe ni mtoto wa Kiislamu na umesema kwamba umesoma madrasa, kuna wakati kemea hivi vitu bwana. Kumbuka kuna kesho, dunia isituadae. Mama fanyia kazi yale, kwamba fanyia kazi yale ya kwamba fanyia kazi yale elimu yako ya ahera imekusaidia. Anasema kwamba lakini pia wewe upo Marekani na mdogo wako Wema yupo Afrika. Ni ukumbusho tu kuwa kuna kesho ambayo hatuijui, tusiweweseke na dunia tukamsahau Mwenyezi Mungu. Yakasa kwamba marafiki da huyu Wema bwana angetakiwa kuwa level za kina Huda. Huyu akaja akasema pia kwamba eti kutegua shingo. Yakasa kwamba ulianza vizuri tu dada, ila huko mwishoni kwa sababu kwamba ukigeuka, kwamba akigeuka sasa hicho kichwa chake kama cha Iondo. Anasema kwamba du shida sio kwamba yupo uchi. Kwamba shida sio kwamba yupo uchi sana, ni kwamba it's not class kwa jinsi ambavyo yeye alivyo. Hii inamshusha viwango. Maskini Wema Sepetu jamani, msaidieni.